Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
Asante kaka kwa kushiriki, tusubiri. Haya.
Ya. Ndio kipindi kilichopo mbele yako ndugu mpenzi msikilizaji wa Access FM 100.9 Mbeya, kuwa tayari kukipata kipindi kiitwacho The Full Package Night Show. Are you ready? DJ Kim on the mix so far. Welcome to the opener show with
Asante kaka kwa kushiriki, subiri mic.
Full package uko na DJ Nicky umetisha.
Asante kwa mic yako.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Vasco.
Nani?
Vasco.
Vasco.
Yes. Vasco Mwakyusa.
Mwakyusa kutoka wapi?
Kutoka Forest. Safi tu. Forest mpya.
Mpya.
Yeah.
Bila kuangalia namba yako ushiriki ni ngapi?
Namba yangu niliopewa sasa hivi au niliopewa before?
Uliopewa ndio ya ushiriki.
Sasa hivi ni 350.
Unatuandalia nini mzee?
Nimeandalia harakati za mtaa.
Nini?
Harakati za mtaa.
Harakati Kipindi chako kilikuwa kwenye nani gani?
Za mtaa. Ni kipindi kinazungumzia harakati za mtaa ni ubunifu na harakati zingine ambazo zina entertainment.
Entertainment, inspirational au serious program?
No, ni entertainment.
Karibu.
Yeah. Oh, karibuni nianze. Okay. Oh, karibu sana mjanja ule tune in 101.9 Access FM na mjanja wote unanipata kupitia internet, kupitia access yote ambayo unaweza kunipata kupitia radio, kupitia internet, everything au vipi? Mimi hapa mshikaji wenu Biggie, mko na mimi hapa Biggie. Leo tuko na street movement.
Asante, tusikilizie.
Poa.
Nakuchomoa.
Eliud
So ukiweke mdomoni. Eliud nani?
Dismas Joseph.
Dismas Joseph.
Joseph.
Unatokea wapi?
Natokea airport.
Airport.
Yeah.
Namba yako ushiriki bila kuangalia?
Namba 364.
364. Umeandaa kitu gani?
Nimeandaa kipindi nilichoandaa cha Drive Gospel Music.
Karibu.
Yes. Okay, moja kwa moja ukiwa unanisikiliza DDJ Dismas Joseph katika kipindi kizuri kabisa cha Gospel Favor Drive, Gospel Favor Drive Go I'm sorry. I say moja kwa moja ukiwa unanisikiliza kupitia 101.9. I say mimi ni DDJ Dismas Joseph, yani kwa jina lingine kabisa unaweza kaniita Machachari. Ikiwa ni kipindi kizuri kabisa cha Drive Gospel Music na Uncle D ndani ya mjengo kupitia 101.9 kabisa. Nakwambia hivi, kama unanisikiliza moja kwa moja nakwambia ukitaka kunipata kwa sasa nifuatia kupitia nambari 0748801858. Basi hapo unaweza kunipata vizuri kabisa.
Asante, wewe ni mchekeshaji sio mtangazaji.
Asante, naomba usubiri matokeo.
Okay.
Okay, yes. Hii ni zaidi ya tofauti. Yes, kama kawa kama dawa the building right now, kama kawa tena kwa hewa right now. This is Access FM 101.9 megahertz nyanda za juu kusini. Kama una tamaa ya kuishi basi hakikisha unapunguza mambo mengi yasiyokuwa na msingi. Right now on air kama kawa, mimi ndo Ramadi Ramadaya Mukidi Mukidaya muda di muda daya muda hujatorada daya. Leo ni Jumamosi nyingine tena ya tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2019. Kama kawa dakika kadhaa zimesogea toka ilipotimu saa 7 kamili za mchana.
Kama kawa nyingi sana.
Ibrahim Felix Masudi.
Ibrahim nani?
Ibrahim Felix Masudi.
Masudi.
Ibrahim
Ibrahim Felix.
Felix Masudi.
Ibrahim, usiniangushe bwana.
Yaani ungejua yani namna gani una uwezo wa kupata marks nyingi kutoka kwa mtu fulani hapo, ungetumia nafasi yako vizuri.
Namba ngapi bila kuangalia?
341.
Mr. Ibrahim, tunakusikiliza.
Okay. Mimi na kwanza nilikuwa nahitaji kutangaza kupitia kutangaza nyimbo za kizamani. Nawasilisha kama ifuatavyo. Natumaini mzima wa afya ndugu msikilizaji kutoka katika viunga jiji la Mbeya na ambaye uko nje ya viunga jiji la Mbeya, na imani unatufuatilia vyema kupitia masafa ya 101.9 ACCESS FM. Mimi ni Ibrahim Felix Masudi, mtangazaji wako wa kipindi cha midundo ya kale na kuletea burudani mbalimbali. Na unaweza kunipata katika mtandao wangu wa Instagram Ibra_po, mtandao wangu wa Facebook Ibrahim Mfaume, unaweza kwa like, uka comment, pia uka share. Tutakuwa na mada mbalimbali ambazo zinahusu midundo ya kale na pia tutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vinaleta mambo ya kale na kuelimisha jamii. Tutakuwa na mada pia katika wiki hii ambayo mada inasema kuelekea katika wiki ya mazingira. Wewe kama kijana umejiandaaje kupambana na
Kipindi chako kilikuwa cha muziki ya kale kama nimesikia hivyo.
ndio midundo ya kale?
Mbona unaenda kwenye mazingira tena? Vinaendana?
Hapana, kwa sababu kutakuwa na mada. Mimi kama nimefanya kama bunifu,
Kwenye muziki ya kale kuna mada ya muziki alafu unaweka na mada tena za mazingira.
yani
Au
nimefanya ili kiwe tofauti, nimefanya ili kuwa kama kuna vitu tofauti tofauti na wengine ambao wanafanya tu kama kawaida.
mazingira yatakuwa ni ya kale pia au
Yaani tutakuwa na mada tofauti ambayo tutakuwa tunazungumzika.
Ukiwa mtenda mabaya nawe nyimbo ya nani hiyo?
Asante karibu.
Huo ni mtoka kidogo.
Sasa mjumbe wa kale gani unaotoa?
tutajie wimbo mmoja wa nini wanaitwa Les Wanyika, unawajua?
Ndio.
Wana nyimbo gani?
Kuna nyimbo inaitwa
Hata moja tu. Sasa midundo.
hapo nimesahau kidogo.
Kaka hilo goma la niongala hiyo.
Yomba.
Iromba kwa wajanja.
Ndio.
Unaitwa
Kama kawaida Yomba.
Iromba.
Ndio.
Iromba. Pale ndo yani wajanja wote wa mjini.
Hakika. Kama kaa pale wote, bata zote kule.
Kuliko hata Iyunga.
Ayunga hapana, bado sana Iyunga.
Unaweza kufanya kipindi gani?
Sana entertainment. Sana naweza nikafanya entertainment, lakini mimi napenda kujiita kilaka kwa sababu nimeshapitia sehemu mbalimbali, so kila sehemu ambayo naweza nikakava michezo, taarabu kidogo, lakini sana entertainment.
Unamjua Drake?
Drake? Yeah.
Unajua story yoyote kuhusiana na Drake ambayo inaweza ikatushawishi?
Kidogo sana, bora nafuatilia mtu ambaye nampenda.
Ambaye unampenda ni nani?
Unampenda?
Nani ambaye unampenda ili tujue, tukuulize kutokana na
Yani sana ile.
Nampenda, yaani nampenda sana, namjua sana.
Hauna, tuambie
Nampenda Beyonce.
Oh, Beyonce.
story yoyote ya Beyonce
Nampenda Beyonce kwanza. Wakati huo kundi ambapo lilikuwa linaanza Destiny's Child nilikuwa nawapenda wote, lakini Beyonce alikuja kuniinspire kwa sababu ni mwanadada ambaye kwanza, cha kwanza ninapenda sauti yake, namna ambavyo anaimba, namna ambavyo ameweza kuyaweka mahusiano yake mpaka leo kudumu kwa na familia nzuri, lakini pia anakuwa saa nyingine ile misaada kukaa kusaidia watu nini, lakini ni mtu tu ambaye nampenda the way ambavyo anaimba na lifestyle yake ya maisha tu anayoifanya.
Alright. Rida, unafikiri wanamuziki wa kike wafanye nini katika jamii ili waweze kuwa bora zaidi?
Wanamuziki wa kike sana, mimi naomba kwamba yani wao wana ile kwamba kuangalia mashabiki zao wa kike, mfano kama wanatoa labda Mbeya au mikoani, wao wanajitahidi kutenga tule tu vipaji kwamba tunataka wadada wa Mbeya wako wapi, watano hata wangapi, wanakuja wanatoa vile vile watu wenyewe wanafanya mpaka wanakuja kufanikiwa. Umeona? Lakini sio anakuja tu kwenye show, atafanya show, hamna tena kusema jamani, watoto wa kike wana shida gani, wana nini na nini. Kwa hiyo hicho nacho ni kikubwa kwamba wakiwa hata wanakuja kwenye hizo show wanaangalia jamani, lakini tunaomba pia tuongee na watoto wa kike muda fulani na muda fulani. Unaona, angalau na sisi tulikuwa jamani, umekuwaje mpaka unafanya hivi hivi na hivi na hivi hivi. Lakini sio wanafika tu kama hivi, watatusikiliza, wanatujaji kutoka hapo basi. Kwa hiyo hicho cha kwanza. Lakini pia kingine ya mimi naona hicho sana kwa sababu tuna changamoto sana watoto wa kike huko nje, lakini hazijulikani pia tuonekane kama zipo.
Okay.
Yeah.
Hebu tupe sasa maandalizi umejiandaa
ambacho umejiandaa. Kuna kitu labda umetoka huko umeshajiandaa, ya ilikuwa maongezi tu. By the way.
Okay, sawa, dakika 3 zimetoka kutumia tangu pale ambapo ilikuwa imetimu 7 kamili na hii ni The Magic Show kutoka hapa 100.9 naizungumzia Access FM. Unajua leo tuna story nyingi, lakini nimeanza na burudani hiyo ya Nandy hazipo kwa sababu Nandy amekuwa ni dada ambaye anatuinspire sana, pia dada afu anapeperusha vizuri sana bendera yetu ya Tanzania, lakini nimeamua kuanza naye pia kwa sababu ana official DJ, watu wengi hamfahamu, labda nataka kujua ni nani. Pia anachua karibia kama 5 6 hivi huko 254, naizungumzia Kenya, kama siku 3 nyuma hizo au wiki ngapi zilizopita ametoka kupata na matatizo kufiwa na mpendwa wake, lakini bado amekuwa ni mwanadada shupavu, lakini pia amekuwa na ile tu kwamba yani acha ipite tu, unaona. Kwa hiyo pia leo tutaongelea kuhusu hilo pia, lakini nataka umjue vizuri Nandy. Wengi wanamjua tu the African Princess Nandy, lakini jina lake kamili wengi mlikuwa mlifahamu.